Kwanza nilidream sana kucheza KPL na dream haikame through, yani design.
Okay.
Hiyo time chance ilikuwa like design lazima sijui ujue mtu ama nini ama nini. Hawakuwa wanaangalia labda talent ama kitu kama hiyo, ama labda chance haikukua.
Okay. Okay. Ehe. Okay.
So from hapo nika sweep to dreams zangu, nikaamua mimi nakuja juu sasa, juu ya KPL sasa ndio nika move na nika travel nikaenda.
Ehe. Okay. Oe, mambo vipi aise, inakuaje? Kama kawa ni TikiTaka Show maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, wanaspoti ambao wanafanya vizuri sasa hivi, ambao walifanya vizuri jana na ambao tunajua watafanya vizuri kesho, au vipi? Na big up kwako ambao umesubscribe, wewe ambao una like, wewe ambao una comment, wewe ambao unatuambia nani unataka kwa show, na pia sisi tutafanya hivyo, au sio? Mimi naitwa Mike Mzee, director wangu anaitwa Jemo, na leo nimechill na best yangu hapa hivi. Ni privilege nimekutana naye. It's been a while, na utamsikia, utajua yeye ni nani, anacheza wapi, kwa sababu bado anacheza au vipi, na ball imemfanyia nini na ball haijamfanyia nini. Niaje bro?
Poa sana.
Naomba ujiintroduce tuanze kupiga story.
Mi naitwa Eric, jina ya mtaa ni DADDY. Hapa ndo nimezaliwa mtaani, hapa ndo nimegrow.
Ehe. Ehe.
Yeah.
DADDY, unaikulia wapi?
Mi sahii nacheza Poland, nacheza Zuch Chorvos.
Ehe. Ehe. Timu inaitwa?
Zuch Chorvos.
Ehe. Okay.
Yeah, ni timu ya mtaani mtaani tu huko Poland. But at least imeniweka poa kushinda venye ningekuwa hapa.
Okay. Journey yako imekuwa aje before ndio ukafika Poland?
Okay, journey imekuwa up and down kwa life, unaelewa.
Yeah.
Nimetoka mbali na watu nilikuwa nao almost like 80% wali lose hope, wengine waliacha, wengine wako ma drugs nini nini, unaelewa. So imekuwa ni hapa kule. Kwanza nilidream sana kucheza KPL na dream haikame through, yani design.
Okay.
Hiyo time chance ilikuwa like design lazima sijui ujue mtu ama nini ama nini. Hawakuwa wanaangalia labda talent ama kitu kama hiyo, ama labda chance haikukua.
Okay. Okay. Ehe. Okay.
So from hapo nika sweep to dreams zangu, nikaamua mimi nakuja juu sasa, juu ya KPL sasa ndio nika move na nika travel nikaenda nje.
Ehe. Okay. So kwenda nje ulijipeleka?
Okay, kwenda nje ni nikiwa Coast na Kenyatta tulicheza game fulani ya Kenyatta Hospital.
Ulikuwa unachezea Kenyatta Hospital? Okay.
Tulicheza game fulani hapo Malindi.
Aha.
So after hapo mahali nilikuwa nalala kwa hoteli fulani.
Aha.
Mzungu mwingine tukaongea naye akaniambia ameona game yetu nini nini.
Aha.
Tuka change contacts.
Okay.
Alikuwa ni Muitaliano, tuka change contacts, akaniambia atani connect na agent mwingine.
Aha. Okay.
So after hapo ndo akaniambianga, akaniuliza uko na passport, vitu sikuwaga nazo, sijui nini.
Aha.
Nikamwambia sina nini.
Aha.
After hapo tukaendelea kuchat, akarudi tena Kenya, tukameet.
Aha. Aha.
Kumeet naye akanambia, akapigia huyo agent, tukaongea naye, akanipeleka Romania.
Aha. Okay.
Kunipeleka Romania nikarudi Kenya, sikucheza ball huko.
Kwa Romania ulienda trials ama?
Nilienda like ni kama kumvisit.
Oh, okay, okay.
Tena nikarudi Kenya. Kurudi Kenya, huo mjamaa akaniorganize nikaenda Germany.
Aha. Okay.
So Germany alinipeleka Schalke 04 2.
Eh, ulikuwa Schalke?
Yeah. So mi
Ehe.
kufika nikapata wa timu kubwa. Mimi hata sikujua ati timu kubwa. By that time mimi sikuwa nafuatilia Bundesliga ama nini.
Ehe.
Napata ni timu kubwa, nini my expectation nini nini, kiwanja imekubali, kila kitu imekubali.
Mhm. Umetoka kwa vumbi mzee.
Nimetoka vumbi overstanded. Kufika nikapiga trials.
Eh.
Okay, ilikuwa ni trials ya watu wameitwa tu, sio watu wame nini.
Okay.
So sikuwahi, yeah, nilikuwa nimeitwa.
Wewe ulikuwa umeitwa? Mhm.
So sikuwahi.
Mhm.
Huyo mjamaa akanipeleka Romania, akanirudisha Romania.
Okay.
So Romania nikienda nika sign direct team fulani inajiita Service.
Okay.
Yeah, nika sign direct. So hapo ndo nikacheza 9 months, then nikarudi tena Germany.
Aha. Okay.
Yeah. Then nikarudi Hamet FC.
Germany ulirudi wapi? Ahmet FC.
Yeah.
Okay.
Inajiita Startan FC.
Okay.
So kurudi German, nikakaa German, nikakuwa na issue na team, hawakuwa wanataka ni visit home.
Aha. Oh, kukuja home.
Yeah, hawakuwa wanataka ni visit home, wana limit hata venye una call, wana unaona.
Eh. Aha. Reason?
Yaani hiyo team tu ilikuwa hivyo tu, unajua.
Ama oh, ndio polisi zao.
Ya mimi hata sikuelewa, unaelewa walikuwa na
Okay. Aha.
so hapo nikakuja home, nikakuja kuzika my grandi.
Mhm.
Okay.
Nikiwa Kenya nika overstay, waka terminate nini yangu contract.
Mhm. Okay.
So wakiterminate contract nini yangu, wakanitumia email, wakanitumia do zote.
Aha.
So hapo ndo nikaamua ndatulia kidogo, then ndakuja rudi juu nilijua tu ndarudi tu, cause hizo connection nilikuwa tu nazo tu.
Okay. Aha. Okay. Ulikuwa make ehe.
So unajua after kila game una meet na player, una meet na coach, mnasalimiana, hizo connection unazigather.
Ehe. Okay. Ehe. Aha.
So after hapo ndo nikajiprepare tena,
Mhm.
nikaenda Poland.
Mhm.
So kwenda Poland ndio nikaenda kwanza Plains trials, sikuwahi, ndio nikaenda Zuch.
Mhm. Aha. Plains inacheza ligi gani?
Inacheza division 2.
Okay. Aha.
So ndio nikaenda Zuch.
Aha.
Trials, yeah.
Zuch inacheza ligi gani?
Yeah, Zuch sasa iko division 3 ya Poland.
Aha. Zuch ni ilikuwa relegated?
Yeah, sasa tuko relegated, tunaenda division 4.
Reason ilikuwaje?
Ilichacha tu, unajua pia mdosi wetu alikuwa, mdosi wetu ni Mrussia, na hiyo issue na Russia wasi walifungiwa do zao nini, so ilifika mahali tu fine nini haiwezi, kuna vitu haziku meet, so team ikakuwa tu inaenda inaenda tu inaenda inaenda chini, but tulikuwa tunaelewana tu, hata kama tumeenda relegation tulikuwa tunaelewana.
Okay. Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Yeah, so hata sasa nikirudi
Unarudi hapo hapo bado au change?
narudi tu hapo hapo. Okay, nilikuwa nataka kwenda mahali ingine, though sija confirm na agent, aliniambia ningoje.
Mhm.
So kuna maoption kadhaa, but at least niko na mahali.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Okay.
Ingine ikikuja tu ni sawa, but at least niko na mahali.
Hebu niambie stay yako overseas na boli ya huko ukicompare na ya hapo. Umesema hapo ulikuwa na wish kucheza Kenya Premier League but haijakuwa, but umepata chance kucheza nje. Place at facilities ziko aje ukicompare na sisi? Standards.
Okay, unajua kwanza Europe hasa ametuwai cause hawa si kwanza unaona after kila game, after tizi wana clap ya player umetry, lakini mtaani utapata labda umeuza pena, unasikia matusi side nini nini, unaelewa?
Mhm. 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 Aha. Eh.
Then hawajuagi kitu maplayer wa mtaa wanapitia.
Mhm.
Mtu ana trek daily, mtu ana trek daily akienda tizi, mtu ana trek mbali sana akienda home, then mtu akirudi home ana food, ana nini, unajua life wasa wanapitia ni ngumu sana mtaani ndo wa make it hiyo.
Mhm. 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 Poland life iko aje?
Okay, Poland sio kupoa sana but sio pia kubaya sana.
Eh?
Unajua huwezi linganisha labda sema na home. Though mi napenda home sana, home ni best, but at least huko at least ni step ya msee.
Okay. Mhm.
Kama mtu anza jipata huko at least ni step.
Wewe ni star?
Mi si star, God anajua.
Eh, lakini yani maisha wamekukipaja, wamekuweka kama mchezaji, kuna hiyo respect.
Yeah, maisha wameniweka kama mchezaji,
Wewe umepewa, unaishi vipi yani?
naishi kwangu, wamenipea kila kitu.
Aha. Oh, oh ya timu
Yaani kila kitu nahitaji iko. Yeah, kila kitu ya team iko.
mkoko nini kidogo, mguu umepunguza, mguu ni kwa kiwanja tu yani.
Kila kitu iko. Yeah, kila kitu iko, hakuna kitu sina.
Eh.
Yaani natoka hapa naingia tizi, natoka hapa naingia tizi, food napata iko, kila kitu iko. Yeah, treatment iko, kila kitu yani.
Aha.
Hata ugonjwa unasahau ni msick. Yeah.
Na unacheza div, na umekuwa ukicheza div 3.
Yeah, nilikuwa nacheza Div 3. So
Hiyo div 3 huku ni kama div 1, si ndio?
I think Europe division kama 5 ni kama KPL yetu.
Ah.
Yeah. Division kama 5 ni kama KPL yetu. Serious juu ukiona, okay, first nikiwa German nilikuwa naona watu wengine wa academy venye wanacheza ball.
Mhm. Mhm.
Alafu hiyo siku usiku kulikuwa na game ya Harambee.
Mhm.
Na tunaona nao. Wananiambia tulikuwa tunaona nao, ilikuwa hapa Kenya but tulikuwa tunaona nao.
Harambee ulikuwa Germany? Oh, oh, kwako ukiwa tu uko Germany.
Tulikuwa tulikuwa tunaona nao game ya Harambee, wananiambia hii hapa ni nchi yako, naambia hii ni nchi yangu. Wanaona ball wanaambia bana, mbona msee angepiga hapa? Mbona hajapiga hapa? Mbona hajapasa hapa?
Eh.
Kwani yani watu
Na natu academy.
Wanaambia bana, mbona hajapasa hapa? Yani mbona hajapasa hapa?
Mm.
Mbona hakupasa? Hiyo game I think tulipiga Ghana I think 1-0 hapa.
Mhm. Mhm. Okay, eh.
Yeah, nilikuwa naona nao tulipiga Ghana 1-0.
Eh.
Though walitoka hapo wamesema though mmewin but hiyo team bado.
Eh.
So by the way huko Europe hawatambiwa Kenya na ball.
Ah. Mhm.
Cause hata mi team mob nimekuwa kwanza Romania, wase wananiuliza we ni mswa mbio, we ni mswa athlete.
Oh.
Kenya athlete anaambia no football. What football? Unaona kama kuna mse fulani pata naye aniambia ati ni coach nini wetu assistant hakuwa anajua nini, hakuwa anajua English na mimi hiyo time sikuwa anajua Kispanish.
Mhm. Okay.
Aniambia ati the best footballer huku ni mkimbiaji. Sasa hiyo kumuelezea kwa Kumwelezea hizi elewa juu asha asha Wanajua si ni wase wa mbio.
Mm. So huku wanajua sisi ni wakimbiaji. Aha.
Wanajua tu Wakenya ni watu wa mbio, hakuna kitu kingine. Hata mimi venye wanaonanga tunacheza ball wanashindwa though Wanyama alikuja kidogo, watu wanajua Wanyama na watu walikuwa wanaona English Premier League wanakuja wanajua, ah, Kenya Wanyama, so ikaleta kidogo, ah, kumbe kuna, yeah.
Aha. Okay. So bado uko Romania hii season mnaenda kuanza. Sasa uko holiday for how long?
Yeah, niko holiday hapa, nilichukua holiday juu ya watoto wangu, nikae nao kidogo.
Kwa familia yako iko hapa nini?
Yeah, familia yangu iko hapa, nilichukua holiday cause after kuenda relegation sasa kuna pressure mob. So nilichukua holiday kidogo, then nirudi back nianze.
Kuna story ambazo zimekuwa zikiendelea wasee, yani wasee kwenda nje inakuwa lazima ukuwe tena mjanja tena mjanja zaidi. Kwa kuna watu wanaenda trials wanapata hujatoboa na wanakimbia, wanahepa, wanaingia street huko. Umesikia story kama hizo?
Okay, hizo ni vitu ziko na unajua ni high time wa Kenya ama wa East Africa wako wajanja.
Aha. Okay.
Cause ball kutoka Kenya na ball ni ngumu.
Okay.
Kutoka Kenya na ball ni ngumu, design ni one in a million.
Okay.
Yani design mtu kama Wanyama amecheza English Premier League na hakuna Mkenya ashai mreplace ama tujui kama atamreplace. Hata tuseme mtu kama Deno France, hakuna mtu ashai mreplace na sasa ni kitu kama 15 years.
Kweli. Aha. Hakuna. Okay, kweli kweli.
Unaona? Bro wake pia huu Mariga pia the same. Hakuna mtu ashai mreplace pia Italy.
Aha. Eh, kweli.
So na West Africa naye wanaenda. Unapata wa Nigeria wako timu kubwa, ndio wachezi World Cup but wako timu kubwa.
Okay.
Ni watu wanaenda trials.
Aha.
Maplayer wa Kenya wanaweza enda trials. Usipowahi si lazima urudi, tafuta kitu kingine unaweza fanya, unacheza ball na unatafuta life yako hii side. So itakuwa tu.
Sasa nikuulize, itakuwa aje au ma West Africa wanafanya aje ndio?
Okay, unajua West Africa wako na connection. Design kabla utravel, labda tuseme kabla uende Poland, unajua Poland kuna nani, kuna dadi, unanipigia. Nakwambia unakuja timu fulani, hautawahi, nakuja kuishi na wewe, hautarudi home. Juu unajua home tena urudi, air ticket, visa kupata ni stress.
Okay.
So unakaa na msee, msee anakunini. So ukikaa na mtu, the same thing Essien alifanya.
Michael Essien.
Yeah.
Aha.
Essien akiwa Chelsea alishikwa na kesi, anaishi na watu so tatu kwa nini yake.
Oh, yeah, nakumbuka hiyo story.
Yeah.
Ehe, ehe.
Na Essien alishinda hiyo kesi. Na Essien kushinda hiyo kesi, ama player wote sasa wako Europe, wako timu kubwa kubwa. Wako timu kubwa kubwa. Hata kama Essien alitoka Chelsea ama hiyo kesi aliwin nini, but alibaki amesaidia Wagana wengi sana hiyo. So Wakenya inafaa tufanye hivyo. Juu kumove tu na football si rahisi.
Aha.
Si rahisi. Juu timu zenyewe hazitutambui. Then siku hizi football ina corruption, acha nikushow huko juu.
Aha.
Madeal zinauzwa, unapata timu kama tuseme yetu inataka tuseme watu wanne. Washaambia agent, huyu agent anauza hizo deal.
Okay.
Huyu agent anauzia mtu ako na dosa, mtu analetwa ni mtu ashalipa. So unapata talent haitakam. So ndio ukipata chance ya kukam, come, usipowahi trials, jaribu ufanye kitu huko. Hata ukirudi urudi at least kama
So unataka kujaribu sasa in one way huoni kama kumaanisha so ball watu wanaharibu ball sasa. Kama sasa wa rank ukisema kama huko juu wa rank talent wana rank do.
okay, kusema kweli ball imespoil. Ball imespoil sana sana sana, unaelewa? Ball do inatumika sahi. Do inatumika sahi. Yaani kubuy madeals, najua madeals, najua vitu mingi sana, yani unaweza fika tu mahali kama Sweden.
Aha.
Sweden, ball ya Sweden kama Sweden najua. Yaani uko tu na do tu kesho umepata direct contract, umetumiwa contract, unaenda embassy, unaenda Sweden.
Okay.
Na talent imewachwa hapa mtaa. So hiyo design ya hiyo talent itaenda aje? Huyo talent ajitume, afike trials, kama hatawahi atafute. There kuna njia mingi sana za kunini huko. Na unaweza fika mahali upige hata job na uende ball. Obvious unajua tu kitu imekuleta ni ball.
Okay.
Hivyo ndio nimeona watu wengi wana nini. Hata mtu kama Drogba nikwambia. Drogba alienda kama student.
Nakumbuka.
Hata kuna mtu alishaijua ati ni student mpaka sasa watu walijua huyu ni Didier Drogba alicheza Chelsea, alipiga mabao zake nini, unaelewa? So si ati ni ball tu. Juu kutoka na ball hapa ni ngumu sana. Yaani chances ni slim sana.
Is it because wanaona, kwa sababu umesema story na mbio, is it because wanaona Kenya hakuna football ama wewe una think mbona inafanyika hivyo?
Okay, si hata story ya mbio, juu kuna siku nilikuwa kwa flight na wase wa mbio.
Aha.
Wase wa mbio wananiambia pia waeni kurudi Kenya.
Ah.
Alafu pia ukiona mbio mob siku hizi unapata mtu wa mbio amebaiwa Dubai, amenunuliwa anakimbilia Dubai.
Mkenya, eh.
Anakimbia Qatar, Mkenya.
Ehe.
So si juu ya mbio, ni opportunities imerudi down, na opportunities ikirudi down unatafuta mahali kuna opportunities. Yeah.
Sure.
So si ati juu ya mbio ama.
Okay. Una feel nini nafaa kufanyika kwa boli yetu ya Kenya?
Ball ya Kenya, I think my investors wanafaa come, na investors wanakuja wapi? I think sai kwanza wanafaa wachezeshe watoi kuanzia kama English Premier League. Unajua timu za English Premier League sahi kuna zingine hazina do mob, but zinaweka ati ziko na do.
Aha.
That's why zina sign watoi wa 17. Yani watu hata itisha nini mob do mob. Watu wa 17. Team mob sahi zina sign watu wa 17, 18, 20. Yani mtu hana mahitaji mob.
Okay.
Then huo mtoi ukimsainisha, unampigisha, useme umewasainisha, unawapigisha, unawapigisha, unawapigisha kabla wafike age fulani, umeshawauza tena umenunua, umechukua wengine.
Aha.
So hiyo ndio mpira yetu inafaa ikuwe na nini hapo, cause boli yetu kidogo iko nyuma sana. Unapata hizo ma match fixing kidogo, unapata sijui hii team ingefaa icheze na hii haijakuwa nini. So hiyo inarudisha ball chini sana, unaelewa.
Aha. Mhm.
Alafu pia unapata pia gava haitambui ball. Kitu kama Senegal, maplayer wakienda tuseme trials Europe, gava inawasupport, gava inawapeleka embassy, gava inawaandikia letter, wanaenda trials Europe.
Mhm.
Si huku hata maplayer waendagi, hata gava ijui nani anaendaga nani anarudi, gava iko tu, unajua.
Okay. Aha.
So gava inafaa ifuatilie ball juu ball iko na do, ball inaweza saidia hii Kenya sana, unajua, inaweza saidia sana hapo.
Mhm. Sure. Nikuulize, wacha nikurudishe nyuma. Kabla uende ulikuwa unachezea Kibera Celtic ikiwa NSL. Hiyo duration ulikuwa mdogo. Na Celtic ilikuja ikakufa. Ikikufa ulikuwa bado uko hapa ama ulikuwa ushaenda?
Okay, Celtic ikikufa nilikuwa hapo, na Celtic ni timu moja ingesaidia watu wa mtaa wengi sana, unaelewa, cause ile ilikuwa direct sponsorship from Celtic, na vitu tu zile design za ule mlame ilishare email yake na watu wote, kila mtu ikakuwa anamchatisha, alafu ikakuwa ni hakuna maukweli hapo.
Mhm. Okay. Okay. Mhm. Okay.
So mi hata niliona nijitoe juu kuna vitu zilikuwa zinafanyika, unapata watu wanaenda coast, wanapewa thao thao, tupatane coast, na mlami mwenyewe alitoa do watu waende coast. So unapata maplayer wengine walikuwa wanaenda coast na lori, so unapata msanii amelala na lori afika amechoka.
Okay.
So tunapigwa 2-0 2 huko hivyo, tunapigwa 2-0 safi, tunarudi.
Eh.
Sasa hiyo si unaona, niliona ni kama tuna waste time hapo, ni kama una.
Mhm. Unaweza ukiangalia life yako pale Celtic na boli ya Kenya sahii, unaweza sema nini kuhusu watu wana manager wa Kenyan football?
Manze, mi nakwambia kwanza ni jana tulikuwa naongea na best yangu fulani, ball ya Kenya, I think sijui mmoja nilikuwa nasema FC iko na mzungu, Gor iko na mzungu, Harambee pia ni mzungu.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Hao wazungu hawatatusaidia cause hao ni wasamkuja biz.
Mhm.
Sisi wenyewe inafaa tujiamini tu, kwanza sisi wenyewe tu solve problem yetu. Jua kuna mse atakuja kusolve problem yetu.
Okay.
Then ukidisha hapo Celtic, Celtic ili waste maplayer wa deadly, mimi najua. Celtic ili waste best yangu fulani wa Julie.
Julie namjua.
Yeah, best yangu fulani wa Yator, Ray, yeah, Stam.
Ya Tore, he. He he. Ray aliniambia injury. Ray alikuwa FC, alienda FC, sasa ni coach wa Kibra. Ehe.
Yaani watu wengi sana.
Stam mlikuwa naye.
Stam, yeah, Stam Mashi Lefty, best yangu sana.
Stam mwenye atoka Mashi. Ehe. Aha.
Ilimwaste.
Mm.
Mtu nadhani anacheza hapo bado ni Sili, ameng'ana Black Star, but
Mhm. Mhm. Sasa ni TM wa Black Star. Mhm.
Celtic ili waste wase wengi sana. Hiyo team ingeweza inua jina ya Kibera sana, na hiyo team ingeweza enda mbali. Design huo mjamaa wa Celtic alikuwa na program ya kupeleka watu Scotland.
Mhm.
Yani inaitwaje internship ya exchange program.
Exchange program.
Huyu mjamaa akaanza kupeleka watu hivi. Mimi niko sure wase wote wangeenda, hizo jina zingekuwa kubwa sahi Scotland na England, hizo jina zote na hizo talent zote zilikuwa wasted. Sasa watu wetu kama Dundi siku hizi anafanya art, Julie ni coach.
Ehe. Mm.
So mi narudi mtaa na feel mbaya sana cause mi sijui ball sana, but kuna watu mtaa wanajua ball.
Mhm.
Unajua kama tuseme kwa class na iko mtu mchopi kushinda, wewe ndani ya roho unajua tu msee ni mchopi.
Mhm. Eh. Ah, huyu naye ni chopi eh.
Huyu msee mao naye ananipiga.
Ehe.
So ni hivyo. Mi nasemaga tu yani ni ma opportunities mi na ma connection nimejitafutia, but kuna watu wanajua ball huku kunishinda.
Mhm.
Siwezi kuwa ati, yeah, siwezi kuwa ati.
Ehe. Na sahii venye uko kwa at least umeshare market ya huko hivyo, unadhani link ziko aje za kutoa msee hapo hivi kumshukisha huko?
Okay, msee, ball siku hizi inachezwa design, ukienda game za mtaani kuna mtu ako na kamera hapo nje.
Mhm.
Kuna mtu ako na simu, kuna masimu. So kitu poa ni mtu ukienda game yako, umake sure huo mtu ana video, akupe video yako uiedit, ile part ulicheza, mapicha zako, ucreate CV smart, then utume.
Mhm. Mm.
Then hawa wazungu wanaangaliaga ndio ulicheza ball, kiwanja ilikuwa na nani, usize tu ati ball hapo na mambuzi ndio zinapita nje ama nini.
Aha, aha.
Ground iko na watu, na ball za siku hizi unaona ukienda Kibra unapata ground imejaa.
Hiyo ni true.
Hiyo ni advantage.
Sure.
Wazungu wanaangalia huyu msee anaangaliwa na watu, ama tunachukua tu mtu, yeah.
Oh, aha.
So ukituma ma CV zako, then ma opportunities ni mob.
Yeah, sure.
Ka kwa net, unaweza kaa kwa net uapply, but teams ni mob. Teams ni mob, unaweza tuma ma CV zako huku. Okay, ball ni kaa job, si unaelewa? Ni kutuma CV ma design mtu anafaa afanye.
Mhm.
Na hizo ma video unazituma.
Ah.
Then maagent wengi wanaangalia ni kama unatumia left, unatumia right. So una make sure unapiga ball na left, unapiga na right, una sprint, speed yako ni ngapi, kg yako ni ngapi, unaelewa?
Eh, eh,
Diet yako pia unaweka kwa hiyo.
okay.
Unaweza andika hata kama wewe ni mse, si mse unakula fruits, andika 3 banana per day. Yeah.
Eh,
Yeah.
wewe una feel boli ya Kenya tai kuja kuimprove na ikuwe standard za huko nje?
I think kwanza after kuona AFCON, okay, after kuona tukawa World Cup, nikiona Senegal ilianza game ya kwanza, nikaona ilikuwa weak sana.
Mhm.
Hapo ndo nikaanza kusema ball imechange.
Mhm. Mm.
Kenya sasa ndio kama ni manager zilikuwa juu, sasa hivi vitu zimechange. Kenya hii nini sasa ingekuwa juu, Kenya sasa ingekuwa juu after hizo kina Nigeria. Sasa hizi ndio tungekuwa top. So kama saya tuko top, tutakuwa top when?
Kweli.
So kitu ita change ball ya hapa ni leadership ya hapa kwanza, leadership ya hapa. Yaani amini mtu uko naye kwanza, amini huyu kijana.
Okay.
Amini huyu kijana na usichukue do kwa huyu kijana. Wewe chezesha huyu kijana, pea huyu kijana chance. Juu kijana anaweza, kijana anaweza, unaona?
Sure. Uh-huh.
Then vijana wa siku hizi kama ni macoach, hii message ete macoach, vijana wa siku hizi wanataka pure motivation. Cause kijana anaona huyu best yake anaendesha nduthi, anakuja na do, yeye atadu.
Uh-huh.
Yeye pia sasa anachukua nduthi yake ama yeye ataacha ball ama nini.
Okay.
So vijana wa sasa hii wanataka motivation.
Uh-huh. Mhm.
Cause unaona kama Harambee yetu sasa hii.
Uh-huh.
Harambee yetu sasa hii kuna wazee wanaenda wengi.
Mhm.
Hatuna yani watu wata replace. Yani mtu ata replace, yani ni watoto watachukuliwa replace hawa.
Mhm.
Hata Wanyama tunajua ameenda.
Sure.
Soon Olunga ataenda, nani wataenda, hakuna mtu wa kuwa replace. Yani watu tu wachukuliwa tu hapo Kenya Premier League waikuwa Harambee.
Uh-huh.
Inafaa ikuwe ni chain. Hawa ni Harambee 23 wata replace hawa. Hawa ni Harambee 17 wata replace 23.
Yeah.
Hawa ni Harambee 15 wata replace 17.
Yeah.
Hawa ni 9 wata replace 15. Hivyo ndio Europe inaenda. Unaona, because timu mingi sana zimekuwa na shida na bado timu mob ziko na shida na ni nchi kubwa kubwa kama Italy.
Sure.
Hii kama Italy imekuwa na shida. Italy hata haijaenda World Cup. National team iko na shida na sasa hii ukiona venye wana sharpen chini, wana sharpen kuanzia chini, wana nature player mmoja wanamleta, wanamnacha na huyu na huyu.
Mhm.
Sasa huyu atacheza na huyu midfield. Same Spain ilifanya hivyo.
Mhm.
Ilikuwa na shida kwa midfield. Wakasema wanataka kuunda midfield deadly, wakaleta vijana, wakaweka Xavi, Busquets, Iniesta, wakawaweka, wakagrow mpaka wakakuwa wanashikilia Spain hivyo. So hivyo ndo Kenya inafaa ikue juu sahii hatuna kitu ingine, hatuna kitu ingine juu ya vijana ni hapa ndio tutacheza ball.
Sure. Mhm. Na wewe sahii bado unacheza ball. Apart from football kuna kitu kingine ambao unakifanya ama?
Okay, mi nilikuwa nasomea agent na bado environmentalist.
Aha. Aha.
Yeah, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka nifanye after ball cause nimeona talent mob sana.
Mhm. Yeah.
So kama naweza kuwa God atanisaidia nikuwe naweza market talent kama one two.
Aha.
Okay, mi after kila game mi hubonga na maplayer, mi hubonga na macoach.
Aha.
Then I speak German, I speak French, I speak Spanish and I speak Turkish now.
Aha. Okay.
So yeah, Romanian, Spanish, Turkish, yeah.
Unaongea Germany, French, Romanian, Spanish, Turkish.
Yeah.
Okay.
So after kila game mu bonga na maplayer, mu bonga na wasee na mafans. Yaani mi huleta hiyo connection, nachukua manamba zao juu ndakuja kuacha ball, itakuja kuisha.
Mhm. Mhm.
Nataka nikae hapo tu kwa hiyo. Yaani ule coach ako ile team naweza mpigia nimkumbushe mimi ni nani, naweza kupe player wawili.
Okay.
Alafu u player pia cause Europe player anaacha ball hivi anakuwa assistant kama Arteta design hiyo.
Aha. Aha.
So huo player nimecheza na yeye, nimejua siku moja atakuja kuwa coach mahali kwa academy fulani, so ndaweza mpea player fulani siku moja ama nimrefer kwa player fulani ama ni kitu kaa hiyo, yeah.
Sure. Kweli kweli kweli. Ukiretire ball una feel utakuja kuishi hapa ama wewe ndio hivyo hivyo?
Mi napenda home. Mi kitu yote kinifanyikiaga Europe, hata last year, hata okay, wananipega two leave per year na hizo zote mi huzitumia.
Eh?
Mu come home tu.
Okay.
Yeah, mi ningependa tu life yangu ikuwe hapa, ni venye hapa home kidogo But napenda home. So nikitoka huko nakuja
Is it because wife na wakidi wako hapa?
because naona skin yangu, food, pia weather pia.
Aha.
Mi napenda home sana sana, eh.
Aha. Okay.
Mi napenda home sana.
Okay.
Yeah.
Nice mazee. Unaweza ambia nini parent mwenye ako hapo nje mwenye ana kazi ya mtoi wake ku associate na stories za sports na talent?
Okay, kwa maparents mi ningeambia ufuatilie mtoi wako, then ujue mtoi wako anadu nini, cause hakuna haja ati umewaste, okay, umemzaa then after nini umemwachia nduthi, cause kitu kingine bana sija kushow bro, wase wengi wameangukia nduthi na nduthi siko baya, inatupisha time ya msee.
Ongea naye pale.
Unapata like umekuwa na nduthi 10 years na hiyo 10 years uliacha life yako kando. So maparo, jaribu ufuatilie mtoi anaza timu gani, asijoin crime, asijoin drugs, nini nini. Alafu at least ukipata mtoi amekwambia niko na opportunity nataka kwenda mahali, msupport. Kama ni ya ticket ama ni nini, mpe uone ajaribu, cause huo ndio mtu atakusaidia next. Hakuna mtu mwingine atakusaidia next, ni huyo mtu.
Okay. Okay.
Yeah.
Nikuulize, wewe umegrow kwa familia inakaaje? Familia gani?
Okay, mi nimegrow kwa poor family na nimesoma tu mtaa na ni madhangu alikuwa anatusaidia.
Aha.
Mother alikuwa anatusaidia na ma connection na manini. Ni mother tu ametusave.
Okay.
Buda pia.
Mko watoto wangapi?
Tuko watoto wa sita. Buda ndiye ametusave.
Wewe ni wangapi?
Mi ni last alidate nikamreplace.
Okay. So mmebaki watano.
Yeah. Yeah. So ni buda.
Na wamecheza part gani kwa talent yako?
Okay, mi buda yangu yeye ndio mtu wa kwanza alinibuyaga boots.
Budako.
Yeah. Yeye ndio mtu wa kwanza alinibuyaga boots na akanibayanga socks, akaniambia wewe nikikupata tena ati umeumia ati unatoka damu ati una viatu.
Okay, nice. Okay.
Sasa hiyo boots akinibuyia, nilikuwa naiweka na bado naenda kucheza mguu tupu. Juu isiishe. Yeah, so wewe wamecheza part kubwa. Then mabro, ulikuwa unapata nimetoka tizi, inafaa nibebe maji, napata bro akaniambia wewe tulia ndakuletea.
Aha. Aha. Okay.
Napata nimetoka tizi, mother ananiambia enda ulete makaa, sizi yangu ananiambia ndaendea. So nilikuwa napata kila time tu nimewekwa ekwa tu, eti yeah, nimekuwa tu reserved tu.
Okay. Okay. Aha.
Sikujua wana reserve nini yangu energy. Sahii nawashukuru sana.
Oh, nice, nice, nice. I say big up sana mazee.
Yeah.
Mi na appreciate sana tume have time na wewe, tumepiga na wewe story. Na tunakuwish all the best. Na hope venye umesema una do agency. Naamini in the near future tuna umesema England hatuna replacement ya Mkenya.
Hatuna replacement ya Mkenya.
Italy pia hakuna replacement ya Mkenya.
France hatujai kuwa nayo.
France hatujai kuwa nao after Deno Mariga na Wanyama.
Ati hizo jina zita lost hivyo eh.
Hizo jina za lost hivyo. Naamini hii generation tunakam tutakam kuchange something.
Tutakuja kuchange football yeah.
Na wewe kwa sababu unafanya hiyo agency na najua kuna wengi pia wanadu hivyo na wish yani mconsider home first.
Yeah, sure, true.
Unajua mconsider home first at least to grow.
Yeah. Then ningependa kuambia maplayer pia wako majuu kama mimi, msee akiwa na chance, kama uko na maplayer wanne watano unajua mtaa, kama uko na chance at least warushe pia msee ajisaidie, juu ukirudi mtaa player anakuambia maybe kuna mtu haizi kuambia but ana feel tu like ungemsave. So kama msee ako na chance, kina Joanna best yangu sana, kama Marcelo, ni wengi yani ya sisi wa nini, but kama msee ako na chance, kama unaweza leta watu wanne watatu, ama kama kuna town unajua iko Europe area yako, unaweza invite watu wa mtaa, hata kama unaweza jilipia tiko, wa invite maplayer pia, wase wa mtaa pia waende wajimarket, cause si poa ati unakuja unacheza ball ati niwe tu uliendaga.
Okay. Aha. Yeah. Okay.
Mi kwanza ningefurahi kama tungekuwa majua tu kama 20 mtaani, kuja tu mtaa tu unajua ni kama Nigeria, kila mtu amecheza professional, saa hakuna mtu unaelewa. Yeah.
Yeah.
So hiyo ndio.
Big up sana, nimelike hiyo point.
Yeah.
I say, nataka utufungie show kwa lugha yote, si Kenya, si Kizungu ama Kiswahili.
So
Waambie tu thanks for watching the show, tupatane kwa the next video. Waambie na lugha yoyote.
Mulțumesc pentru asta și ne vedem mâine și alta departe. Mersi.
Hiyo ni lugha gani?
România.
Asi tupatane kwa the next video venye amesema hivyo hivyo, kama ametukana sawa.